Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Hao wanaosema wameridhia, kwani waliombwa ridhaa ajiuzulu? Si alitoa taarifa kwamba nimejiuzulu? Wanatubabaisha tu. Hao wanaouliza nani atakuwa wapi na nani ataondolewa, hayo maswali nafikiri wangemuuliza Samia Suluhu Hassan ambaye atapanga kupangua, sio mie. Na mara ya mwisho nilipocheki mawasiliano yangu sikuwa nimepata mchongo wowote kutoka Ikulu kunionyesha nani anaondolewa na nani anabaki. Kwa hiyo msiniulize sana maswali ya hayo ya nani anaondolewa nani, hayana maana sana kwangu, nafikiri hayana maana sana kwenu. Whether Ackson anakuwa speaker au la, vile vile sio swala lenye maana sana. Akiwa speaker Ackson, kama ulikuwepo mwanzoni wakati nazungumza, nilisema hivi, naibu speaker Tulia Ackson ndiye alikuwa chaguo la Magufuli la kuwa speaker. Kwa alipaswa aletwe aje kuwa speaker mwaka 2015. Waliokuwa wabunge wakagunaguna wa CCM wazee wakasema inakuwaje mtu ambaye hajawahi kuwa mbunge, hakuchaguliwa na wananchi, ameteuliwa na rais, alafu aje kuwa speaker, itaonekana vibaya. Ndio akafanywa deputy speaker kwa sababu aliletwa na Magufuli aje kuwa speaker. Sasa fikiria huyu ambaye angeletwa alitakiwa awe speaker na Magufuli. Kwa maswali, nani atakuwa mcheza densi wa bungeni kwa niaba ya Ikulu kesho au kesho kutwa? Sio swali muhimu sana. Swali muhimu ni kwamba tutengeneze katiba mpya, tuwe na bunge ambalo halitakuwa na wacheza densi hawa, tuwe na bunge ambalo litaisimamia serikali. That is the most important question. Sio nani atakuwa nani katika bunge hili hili la aina hii. Swali lingine lilikuwa nini? Well, katibu wa chama ni mtumishi wa Chama cha Mapinduzi. Katibu wa bunge ni chief executive officer wa bunge. Hawalingani, hawakutani. Kikatiba, kisheria hawakutani kabisa. Sasa najua unazungumza hivyo kwa sababu ameandika barua kwenda kwa katibu wa CCM. Alitakiwa aandike kwa barua kwa katibu wa bunge. Anaandika hivyo kwa sababu anajua bunge halina maana sana, mwenye maana ni rais. Sasa rais ni mwenyekiti wa CCM, nitamwandikia nani? Katibu wa CCM. Kuna lingine, CCM hawaingii humu. Hawatakiwi waombwe, hawatakiwi kwanza wajulishwe. Amewajulisha tu kwa sababu ni Ndugai. Na mmesikia nilichokisema, ni mtu wa aina gani. Hakupaswa kuandika kwa CCM kabisa. Lakini ndio hivyo, ni Ndugai, spika wa CCM. Tumezungumza katiba mpya for years. Na wakati wa kampeni nilisema nataka kufanya nini kama nikiwa rais. Tulisema tutaanzisha mchakato wa katiba ndani ya siku 100. Na masuala yote haya yangekuwa resolved kwenye katiba mpya. Na nimesema mwaka huu uwe ni mwaka, uwe ni kitabu, tuandike kitabu chenye kurasa 365 chetu wa Tanzania, katiba mpya. Tupiganie katiba mpya ili yote haya tukubaliane tunayafanyaje, tukubaliane kwa pamoja. Sio kazi ya rais peke yake. Hii habari ya ungefanya nini, manake ni hiyo hiyo ya Nyerere, kwamba ni Nyerere peke yake, kwamba ni Mwinyi peke yake, kwamba ni Kikwete peke yake, au Mkapa peke yake, au Magufuli peke yake, au Samia peke yake. Hii habari ya rais tunapaswa tuiondoe kwenye vichwa vyetu, inatuangamiza, inatufanya taifa la watu wajinga. Tunafikiria kwamba mwokozi wetu ni mmoja tu, rais. Tunatakiwa tutengeneze katiba mpya itakayohakikisha kuna mambo tunayakubali kwa pamoja, kwamba ukifanya hivi tunakushughulikia. Well, sijui maspika wote wa dunia hii na sijui sheria za mabunge yote ya dunia hii, Kwa hiyo hilo swali mimi siwezi nikalijibu. Na sijasema kwamba katiba mpya itaondoa hizi benefits. Nimesema katiba mpya itaweka utaratibu tutakaokubaliana wote, nani alipwe nini. Sio utaratibu ambao watu wachache wanakaa wanajifungia kwenye vyumba, wanapeleka mswada wa sheria bungeni, unapitishwa kimya kimya, halafu bili tunaletewa sisi kwenye fomu ya tozo, makodi na michango ili kulipia anasa zao hizi. Haya masuala ya watalipwaje au kama watalipwa kabisa yataamuliwa kwenye katiba mpya. Katiba kama ilivyopendekezwa na Tume ya Warioba, kwa kadri tutakavyorekebisha maeneo ambayo yanahitaji kurekebishwa. Katiba ya Warioba ndiyo katiba itakayoleta tofauti na katiba ya sasa. Katiba iliyopendekezwa na wana CCM ni katiba ya sasa, imepewa jina jipya tu. Bunge, tuwe na bunge ambalo linaweza kutimiza wajibu wake wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali. Usipokuwa na bunge la aina hiyo, ukawa na bunge la aina ya kina Ndugai, haya mambo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo ni kutengeneza utaratibu ambao bunge litakuwa bunge kweli. Spika Ndugai, haya ambayo yamemng'oa madarakani haya ni maneno ya kawaida kabisa. Hajatukana mtu, hajamtukana rais, hajasema chochote, hajazungumza dhidi ya maslahi ya taifa. Amesema deni hili ni hatari, wote tunajua hili deni ni hatari, lakini ni mlaji mwenzao amediriki kusema kuna mambo yanafanyika si mazuri, na kusema hivyo hadharani. Angesema kimya kimya huko kwenye vikao vyao vya siri, wala kusingekuwa na shida. Dhambi yake ni kwamba amediriki kuzungumza kisichozungumzwa hadharani, ndio yaliyomkuta haya. Sasa hatupaswi sisi kumhurumia kwa sababu ya kauli nilizozisema, alikuwa ni mtu wa hovyo sana, lakini itupe fursa ya kujiuliza, hivi ni bunge la aina gani linalokuwa ambalo spika akizungumza maneno kama haya ambayo pengine ni ya manufaa ya nchi actually anang'olewa.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.